Wa idha massa insana dhurru, mwanadamu anapofikwa na madhara, daana, Allah anasema anaacha mizimu yake, anaacha mapango yake, anaacha mahirizi yake. Daana, anatuomba sisi, lijambihi, ikiwa amelala au qaidan, au amekaa, au qaiman, au amesimama. Kwa ufupi, fi jamii lhalati mudtajian au qaidan au qaima, likashfi dhalika dhurri anhu. Falamma kashafna anhu dhurrahu, tunapomuondoshea yale madhara ambayo alikuwa nayo, akawa anapiga kelele usiku na mchana katika hali zote kutuomba sisi. Mara huyu mtu sasa anatembea anapita huku na kule, kaalam yad'una, kama kwamba hakutuomba sisi, ila dhurri masahu, katika yale madhara ambayo yalikuwa yamemfika. Ai falamma azalna ma bihi, wakati tunapomuondoshea ile hali aliyokuwa nayo, min dhurrin istamarra ala isyanihi, huyu mtu anarudi kule kule katika maasi. Wanasiya ma kana fihi min aljudi jahadi walbalai, anasahau mitihani yote, shida zote. Au tansahu au tanasahu, anajisahaulisha. Wa huwa itabun, na hii ni lawama kwa ufupi, liman yad'u Allaha inda dhurri, kwa yule mtu ambaye anamuomba Mungu wakati wa madhara na shida. Wayaghfulu anhu, lakini anamsahau Mungu inda alafiya, wakati anapokuwa mzima. Hapa Mungu anagomba, hataki tuwe hivyo. Kama tunatambua mwenye uwezo wa kutuondoshea shida wakati wa shida ni Allah, basi tumtambue Allah hata wakati wa raha na neema. Ndivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa hiyo anawavua watu maalum. Katika Suratu Hudi anasema illa alladhina sabaru, isipokuwa wale walio na sifa ya subra, kwa maana ya waumini, waamilu salihati, wakafanya matendo mazuri. Hawa huwa hawana tabia ya kumtambua Mungu wakati wa shida tu, wakamwacha Mungu wakiwa wako katika neema. Alladhina amanu wa amilu salihati, hawa hawana sifa hiyo. Na imekuja katika hadithi sahihi, ajaban li amri lmuumini. Jamani, mambo ya muumini ni yanashangaza, ni mambo ya ajabu. Kwa nini yanakuwa ya kushangaza na mambo ya ajabu? Anasema Mtume, la yaqdi Allahu lahu qadaan, Mungu hamhukumii muumini maamuzi yoyote yale, illa kana khairan lahu, isipokuwa maamuzi hayo kwa muumini yanakuwa kheri. Na ndivyo tunavyotakiwa tuwe kama tu waumini. Maamuzi yoyote ya Mwenyezi Mungu yakiletwa kwetu sisi, hiyo iwe ni kheri. Anasema Bwana Mtume, muumini anavyotakiwa kuwa, in asabatuhu dharrau, kama akifikwa na madhara muumini, sabara, anatakiwa awe na subira, avumilie, aone kwamba hii ni kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakana khairan lahu, kwa kusubiri kwake inakuwa ni kheri kwake. Akipata madhara anasubiri, inakuwa kheri kwake. Wa in asabatuhu sarrau, na akipata neema shakara, anashukuru kwa Mola wake. Fakana khairan lahu, yote inakuwa pia ni kheri kwake. Walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'mini, mtu mwingine asiyekuwa muumini hawi na sifa hizi. Asiyekuwa muumini akipata madhara anakufuru, Akipata neema ana manua. Sawa eh? Khuliqa linsanu halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu lkhairu manua. Akipata na matatizo anapaparika, wameniroga meri nne hawanitaki, mtaa mzima anauchukia huu, tauza nyumba mimi huu. Unauza nyumba kwa nini? Hapana, komba wanakuja usiku. Kwani komba si ndio wakati wao usiku? Sasa uuze nyumba kwa kuja komba, basi wewe unamuogopa komba. Ushafahamu eh? Halua jazua wa idha masahu lkhairu manua. Lakini akipata nafasi, Allahu akbar, ataweza kwenda kuchukua hata sanda ya mtoto aliyozikwa leo kaburini, ili kwenda kuzidi kutengeneza, kama kwamba ana wasiwasi ile nafasi inaweza ikampenya. Ushafahamu? Pengelikuwa pana ulinzi hapo Mwanakwerekwe wangekamatwa wengi. Hasa hiyo 25 inayokuja hiyo, wanaroga watu. Hey. Anazikwa mtu bwana kabisa, ananuizwa na jina lake na mgomba na kuvishwa sanda, anakwenda kuzikwa kabisa. Kama huu mgomba unazikwa hapa, na huyu mnayegombana naye mie katika nafasi hii aje juu. Fanya maskhara we. Manua. Lakini Mungu akawavua watu gani? Illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimuna. Mungu amewavua watu wenye kuswali, hawawezi kuwa na sifa hizo mbovu mbovu. Watu ambao wanaswali lakini wanadumu na swala zao. Kuna watu wanaswali hapa meli nne, wakishakuvaa uniform wanakwenda kazini, sio wale tena wanaoswali. Ushafahamu eh? Kuna watu wanaswali hapa, wakishakuvaa suti zao basi akishakuingia ofisini, habari ya Mungu usimpelekee. Sasa hao sio wenye kudumu na swala. Mungu anawazungumza watu wanaodumu na swala. Yuko katika kiti cha kuzunguka, lakini kama ilivyokuwa Yusufu alipokuja baba yake alishuka yeye katika kiti akamfata mama yake na baba yake kuja kuweka katika nini kile kiti. Kwa sababu gani? Alijua baba na mama ndio wanaostahiki nafasi hii. Shafahamu? Wewe akija babako unaweza ukainuka katika kiti chako cha kuzunguka mwambia baba kaa huku. Sasa kwa mujibu wa naita nini protocol, itabidi mzee tu ukae huko. Mbele ya baba yako hakuna protocol. Wewe yule ndio baba yako wa kumpa heshima kama una hujui. Ushafahamu? Tayib. Basi ndio anasema daana lijambihi au qaidan au qaima falamma kashafna anhu dhurrahu, tunapomuondoshea matatizo yaliyomswibu yaliyompelekea kututambua sisi, marra ka an lam yad'una, kama kwamba hakutuomba, ila dhurrin masahu, anamsahau kabisa Mwenyezi Mungu. Kadhalika Allah anasema hilo si la ajabu, hilo ndivyo lilivyo, au hivyo ndivyo ilivyo. Kadhalika hivyo ndivyo ilivyo. Zuyina lilmusrifina, pamepambwa kupambiwa wale watu wafujo, watu wasiomtambua Allah, makanu yaamalun, yale wanayoyafanya wao wanayaona mazuri wenyewe, sheitani anawapambia. Sawa. Zuyina kadhalika zuyina lilmusrifina, hivyo ndivyo walivyopambiwa watu wa israfu, watu wa fujo, wamepambiwa hivyo. Makanu yaamalun, kuyaona mazuri japokuwa mabaya yale ambayo wamekuwa wakiyafanya. Ai kama zuyina lidhalika linsani, kama ilivyopambiwa kwa mwanadamu, adduau inda dhurri wal-i'radu inda rakhai, na kumpuuza na kumdharau Mungu wakati wa neema. Dhalika zuyina lilmusrifina, hivyo ndivyo ilivyopambwa kwa wale watu wafujo. Almutajawizina alhadda, watu wafujo ni wale wanaokiuka hukumu za Mungu.
Wakenda katika hukumu nyingine. Shafahamu eh? Hao ndio musrifina, wanafanya fujo hao, wanafanya fisadi hao, watu wanaozikiuka hukumu za Mungu wakenda kwenye hukumu nyingine, hao ndio musrifina, almutajawizina alhadda. Ndio maana Mungu akakwambia wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, alafu wattabaa hawahu. Wala tuti, usije hata mara moja ukawa chini ya twaa man, ya yule mtu ambaye aghafalna qalbahu, tumeusahaulisha moyo wake, an dhikrina, yuko mbali na miongozo yetu iliyokuja katika Qur'ani na miongozo yetu iliyokuja kupitia mtume wetu. Yeye yuko mbali. Mtu yoyote aliyo mbali na Qur'ani na sunna za mtume usimtii. Usimtii man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu. Huyu mtu siku zote atakuwa anaongozwa na matamanio yake, na mtu mwenye kuongozwa na matamanio yake, wakana amruhu, mambo yake itakuwa kupindukia mipaka tu ya Mwenyezi Mungu. Zinaa kwake itakuwa haramu, riba atakuwa anaipigia debe, dhulma kwake yeye itakuwa sio zito, ikiwezekana hata watu wawili 10, 10, 15 kufa si tatizo. Ushafahamu? Wakana amruhu tayib. Kadhalika zuyina lilmusrifina ma kanu ya'malun, ay kadhalika lilmusrifina almutajawizina alhadda fil ijram, wamepindukia mipaka katika kufanya maasi na madhambi. Ma kanu ya'malun, hayo waliokuwa wanayafanya, minal i'radhi ani dhikri, kutokana na kuiweka kando na kuipuuza dhikri ya Mwenyezi Mungu ya Qur'an. Mtu akiipuuza dhikri ya Mwenyezi Mungu, basi sheitani atachukua nafasi. Sawa eh? Yoyote atakayeiweka kando Qur'ani katika maisha yake, nafasi hiyo sheitani ataikimbilia haraka mno, atakuja akutawale sheitani. Sahihi. Wa mutabaati shahawat, na atakuwa huyo mtu anafuata matamanio. Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu wajaatuhum rusuluhum bilbayinati wama kanu liyu'minu kadhalika najzil qauma almujrimin. Suala la kumuomba Allah kuleta adhabu kwa wale watu ambao hawamtaki Nabii Muhammad au hawaitaki Qur'ani, hili sio zito kwa Mwenyezi Mungu. Anarudi kule, sio zito kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini sio zito? Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, kabla yenu nyinyi ziko karne za watu mbalimbali tulikwisha kuwaangamiza. Kwa hivyo sio kwamba kubaki kwenu salama labda Mwenyezi Mungu ameshaishiwa nguvu, hapana. Ni fadhila zake tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walaqad ahlakna alquruna, quruna maana yake wanakusudiwa watu wa hizo zama, tuliwaangamiza watu wa karne min qablikum, zilizotangulia kabla yenu. Tuliwaangamiza kwa sababu gani? Lamma dhalamu, zama walipofanya maasi na ukafiri tuliwaangamiza. Kwa hivyo suala la kuangamizwa wenye kwenda kinyume na amri za Allah, hilo Mwenyezi Mungu uwezo nalo anao. Lakini kubaki kwenu salama ummati Muhammad ni kwamba Allah mwenyewe anasema, walaula kalimatun min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Ni kwa sababu ummati Muhammadi umepewa ofa kwamba ummati huu hata kama utafanya maasi, Uje kudirikiwa na kiyama, lakini wasiangamizwe kama walivyoangamizwa watu wa Luti, walivyoangamizwa watu wa nani, Wahudi, wa Salehe na kadhalika. Ndio hicho tunachojivunia. Lakini lau si hivyo, watu wa kuangamizwa wa akina Luti wapo mpaka leo. Wengine wanainua Tanzania, wamevaa macheni vifuani, wanakwenda duniani, wakifika huko wanapigwa. Umefahamu? Wakirudi hapa wanakuwa wasanii maarufu. Yaani mtu anapigwa hivi hivi, umefahamu bana? Utaka umaarufu. Sasa watu hao wa kuangamizwa, lakini Mwenyezi Mungu kama hawaoni, Kama hawaoni dhulma zinazofanyika. Kuna majambazi wamekuwa maadui zetu. Kwa mfano, mtu anauliwa bila ya utaratibu wowote, anauliwa tu dhulma, kama Mungu haoni vile. Lakini ipo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawadhihirisha majambazi ambao wamekaa kuchukua dhulma wakawaua watu. Mungu anawajua. Iko siku anaiita yauma tubla sarairu, iko siku siri zitakuwa wazi. Fama lahu min quwwatin wala nasiri, huyu asiyejulikana hatokuwa na nguvu ya kumzuia Mungu. Mungu hawezi kuzuiliwa. Tafadhali tustiri. Siku hiyo Mungu atawadhihirisha na watu watajulikana. Watu wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man qatala mu'minan mutaammidan fakaannama qatala an-nasa jamia, ukamuua muumini bila ya kosa lolote kwa makusudi, madhambi yake sawasawa na uliowaua watu wote wa duniani. Unawezaje kusalimika na moto wa Jahannam? Walaqad ahlakna alquruna, kwa hakika tuliziangamiza karne. Min qablikum, anawakusudia makafiri Kafu hiyo ya khitabu inaelekezwa kwa makafiri. Min qablikum, kabla yenu. Lamma dhalamu, walipofanya dhulma Mungu aliwaangamiza. Ay walaqad ahlakna al-umama min qablikum ayuha almushrikun lamma kafaru wa ashraku watamadau fil ghayyi, wakaendelea katika upotovu wa dhalali. Wajaat rusuluhum bilbayinati, na hao nao walijiliwa na mitume yao na dalili na hoja zote, wakakataa, Mungu akawaangamiza. Kwa hivyo anazungumza na makafiri, na nyinyi munayemkataa Nabii Muhammad, musifikiri yatawakosa yale yaliyowafika watu waliowakataa mitume waliotangulia. Katika Almursalati, alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum kadhalika naf'alu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta istifhamu ala tariqi tahqiqi, bila shaka mnajua kuna nyumati huko tuliziangamiza. Ndio alam nuhlikil awwalin, kwa maana mnajua tuliziangamiza nyumati za watu wa mwanzo. Thumma nutbi'uhumu akharina, akhirina, wengine au wa mwisho Kadhalika nafalu bilmujrimin, hivyo ndivyo tutakavyofanya kwa waovu. Tunafahamiana vizuri? Tayib.